Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Leo Aprili 12, 2023, Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango ameendelea na ziara yake ya kikazi mkoani Mwanza, ambapo amefika katika wilaya ya Ilemela na kusikiliza kero za wananchi wa eneo la Buswelu na maeneo jirani, ikiwemo uhaba wa maji safi na salama, ubovu wa barabara na mengine. Dr. Mpango amewataka wazazi na walezi kuzingatia malezi, maadili na makuzi ya watoto ili kuhakikisha wanakuwa kwenye maadili ya Kitanzania na yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Aidha, amewataka viongozi wa dini na mashirika binafsi kuendelea kutoa ushirikiano kwa malezi bora kwa watoto. Kwa upande wake, Waziri wa Maji Jumaa Aweso akiwa kwenye ziara ya Makamu wa Rais ameonyesha kuguswa na kero ya uhaba wa maji kwa wananchi wa Ilemela na kuiagiza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MWAUWASA kufanya haraka kukamilisha chanzo cha maji Kabangaja ndani ya siku 44, kwani tayari serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 500 ili kukamilika kwa chanzo hicho kilichopo kata ya Bugongwa wilaya ya Ilemela. Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango amehitimisha ziara yake ya kikazi ya siku mbili jijini Mwanza kwa kuzungumza na wananchi wa Kisesa wilaya ya Magu.
Nimewaona watu wamenyanyua mabango hapa, hamtaki ushoga, hamtaki usagaji. Mnasema mnaomba zitungwe sheria haraka kuokoa taifa, si ndivyo? Ilemela oye! Nyinyi watu wazuri, lakini napenda tuelewane na wazazi wenzangu. Malezi yanaanzia nyumbani. Lazima tufuatilie watoto wetu huko shuleni, angalieni na madaftari yao wanajifunza nini. Hizo TV hizo tunazowaachia wanaangalia vitu gani? Hayo si makatuni hayo, kuna madudu. Kwa hiyo lazima tuanze nyumbani kulea watoto wetu, watoto wote. Zamani tulikuwa tunasema fuga mbwa watoto wa kike. Siku hizi kuna watu wa ovyo kweli wanatuharibia watoto wa kiume. Kwa hiyo mfuatilie mwenendo wa watoto wote bila kubagua. Tunaelewana? Lakini niendelee kuwaomba pia viongozi wa dini kwenye mahubiri yenu huko kwenye makanisa, kwenye misikiti, jamani, muendelee kusisitiza haya. Lakini pia walimu kwenye shule za msingi, sekondari na hata vyuo, vijana wetu nao wanaharibiwa. Lakini pia hizi NGOs, taasisi hizi ambazo zinakuja kuomba serikalini, tutazipiga darubini kali. Lakini na nyinyi mnaoleta maombi, msituletee ma NGO ya ovyo. Ilemela oye! Ilemela oye! Tunaelewana? Vinginevyo tutakuwa na taifa la ajabu kabisa, tutaangamia. Kwa hili tuelewane, wakati sisi ndani ya serikali tunaendelea na mchakato wa jambo hili, hatuwezi kukubali tukaishia hapa kama taifa. Lakini watu wote lazima tushikane mikono katika hili. Sio kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya jamii nzima. Haya mimi sijawahi kuyaona katika mila na tamaduni za Kitanzania. Ilemela oye! Ilemela oye!
Watu ambao hawana maji, kuna maneno zaidi ya kuwaambia zaidi ya kuwapatia maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala ndizi, lakini kwa mtu ambaye hana maji hamna mbadala wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hapa Ilemela, nikiwa kama waziri wa maji, nikiri kabisa kuna changamoto ya maji. Tumejenga tenki la zaidi ya milioni 3 pale Buswelu, kwa maana ya Buswelu, lakini wananchi wa Buswelu wameona tenki linajaa maji, wao hawana maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umefika hapa na mimi nilifika eneo hilo la tenki, tulisema tunaleta milioni 500. Milioni 500 imekwishafika Nataka niwaambie MWAUWASA, mnanisikia na mpo hapa, hamna kisingizio kwa watu ambao hawana maji, na tenki la maji ambalo tumeshalijenga linajaa maji zaidi ya lita milioni 3. Hawa changamoto yao ni mtandao. Tunawapa wiki 6 tu. Mtu ambaye anashindwa kazi hiyo akatafute shughuli ya kufanya. Hatuwezi.
Ngoja kidogo. Meneja wa MWAUWASA yuko wapi?
MWAUWASA hawa fedha tumekwishawapa. Pale kuna tenki la maji zaidi ya lita milioni 3. Haitokuwa busara mtu aone tenki la maji alafu hana maji. Kwa hiyo sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Jukumu letu ni kuwapatia wana Buswelu maji. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo mkurugenzi wa MWAUWASA yupo, na mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kijana tu. Atakayezingua tutazinguana mchana kweupe ili wana Buswelu waweze kupata maji safi na salama. Mahitaji ya maji katika jiji la Mwanza ni lita milioni 160. Mtambo wetu wa Capri Point una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90. Kwa hiyo nini maana yake? Tumekuwa na ongezeko kubwa la watu, lakini mahitaji kwa maana ya uzalishaji wa maji umekuwa ni mdogo. MWAUWASA, pamoja na kiwango hiki cha maji cha lita milioni 90 ambacho mnakichokizalisha, naomba sana na maelekezo ambayo tunayoyatoa, lazima mgao mnaotoa lazima uwe fair. Sio hawa leo wanapata siku 8, hawa hapa wanapata siku 1, hawa wapati kabisa. Hichi kilichopo lazima kisimamiwe ili wananchi wengine ikiwemo wana Buswelu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kubwa ambalo nataka niwaambie ndugu zangu wana Buswelu na wana Ilemela, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yenu ni nani? Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Mpango. Piga makofi mengi sana kwa makamu wa rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kuona upungufu huu wa maji, ukenda eneo la Butimba tuna mradi wa zaidi ya bilioni 69. Ulikuja ulienda kukagua mradi ule na maelekezo umetupa. Vipo vifaa ambavyo tunahitaji kuvitoa nje ya nchi. Civil structure kwa maana ya matenki tumekwishajenga na machujio tumeshajenga, lakini changamoto iliyokuwepo ilikuwa mapampu ambayo tumeagiza nje ya nchi. Nataka niwape taarifa, pampu zote na vifaa vyote vilivyokuwa vinahitajika vimekwishafika site. Kazi ya mkandarasi na MWAUWASA ni kuusimamia muda ule. Niahidi mbele yenu Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka mwezi huu wa 6 mradi ule tutakuwa tumeanza sasa kupampu maji, na nataka maelekezo ambayo nataka niyatoe. Chanzo hichi ambacho tunachokitumia cha Capri Point, maji yote yasukumizwe katika eneo hili la Buswelu na Wanailemela ili waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.